Maisha ya Idris Sultan yana ups and downs nyingi sana, yana kupanda na kushuka tangu pale aliposhinda BBA Big Brother Africa mwaka 2015. Sasa ameshare hii kwa ufupi katika Twitter. 2015 akashinda Big Brother Africa, ambapo nafahamu kwamba alishinda kitita cha dola 300,000. Akazitumia anavyojua yeye vibaya, marafiki na mambo kama hayo. Akaishiwa pesa zote, akaingia kwenye madeni kiasi ambacho anasema katika interview zake za nyuma hata hela ya kuweka umeme akawa anakosa, kula ikawa issue. Akapambana hapo 2017, 2018 akafanikiwa kuingia katika orodha ya vijana ambao wana umri chini ya miaka 30 wanaofanya vizuri sana, Forbes 30 Most Promising Entrepreneurs. 2020 akaingia katika masuala ya kesi. Unakumbuka alikutana na kesi baada ya kushare picha ya hayati Magufuli ambayo ilionekana kama vile amembuli na vitu kama hivyo. Kesi ile ikawa imepelekwa mahakamani. Unakumbuka mkuu wa mkoa kipindi hicho Makonda akasema ajisalimishe mwenyewe polisi. Sasa ile kesi ilimharibia sana. Kutokana na hivyo, baadhi ya endorsements zikawa zimekuwa cancelled, baadhi ya makampuni yakaacha kufanya naye kazi. Kutokana na hilo akapoteza kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kutokana na mikataba hiyo kuvunjwa. Baada ya hapo, anasema COVID ikaja, na COVID unajua jinsi ambavyo ilileta majanga mengi. 2021 akawa Mtanzania wa kwanza anajielezea kama main character katika filamu iliyowekwa Netflix. 2022 amekuwa most endorsed celebrity, kwa maana ya kwamba yeye ndiye ambaye anafanya kazi na makampuni mengi zaidi. Sasa nataka nikuhesabie, anafanya kazi na Bookbet, hawa ni wazee wa kubet. Anafanya kazi na Toyota na Automac Tanzania, anafanya kazi na Budweiser, anafanya kazi na Vodacom, anafanya kazi na Goldstar, anafanya kazi na DStv. Lakini pia mwaka 2022 amefanya kazi na Adahealth, Bajaji Tanzania, Boxer Tanzania, Nyumba Faster. Sasa hizi hapa sio zile za influencer tu kupost na kufanyaje. This is big money. Ukiangalia kwa mfano mikataba wake na Bookbet, Toyota, Budweiser, Vodacom na Goldstar na DStv, that's a lot of money. Kwa hiyo kwa 2022 amekuwa most endorsed celebrity, na akamalizia kwa kusema you only fail when you quit, unafeli pale tu unapoacha. So nadhani hii ni story nzuri sana ya Idris Sultan kwamba amewahi kuanguka akarudi tena, akaanguka akarudi tena, lakini hajawahi kuanguka akabaki hapo hapo chini. Lazima atarudi, na akirudi anakuja kwa kishindo. Na sasa hivi kama hivyo jamaa yuko vizuri sana. Hayo ndio maisha, na bila shaka anawapa hamasa vijana wengi.